Bwana tutafananishe maneno haya.
Jiulize sana kama dhambi ndio hivyo. Kama ni mlevi, mrefu kwa mfupi, haichagui, ikimbie.
Oh, dhambi inaua, dhambi
Inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi inaua
dhambi, dhambi
inaua
inaua vijana,
dhambi inaua. Huwezi ukaamini kwa sababu uko nayo, hata kuimba huwezi. Ina tabia ya kuachia kukucheza kama vile chura usiku katikati ya barabara.
Wanaopenda uhuru
Wasiokubali kuonywa na kukemewa, wasiokubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Wenye tunyumba tuzuri na pesa na gari kazuri, chumba kikubwa na kitambi sana na majivuno sana.
Sikiliza wimbo na uchukulie kwa uzito. Inawezekana utamwamini leo hivi. Wala hata hiyo sadaka hatuitaki. Inawezekana unasema kwamba nakuamini Yesu lakini hata sina sadaka, acha leo sadaka. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 51 sura 17, sadaka na dhabihu ya kweli mwanadamu asipokuwa na chochote, anasema ni moyo na roho iliyopondeka.
Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha,
Na ndivyo ilivyo.
Lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Kweli ina uwezo wa kupromote haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pwa! Wanyakyusa wanasema kuja mpulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe, anyeli litwalo mwe, au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike. Na mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametwaa, jina la Mungu lisikitike. Oh, dhambi, dhambi inaua wasomi hata matajiri, naona wakubwa wenye vitabu vikubwa hata